Ni asubuhi ya Septemba 30 mwaka 2024 hapa katika mahakama ya Kituo Jumuishi cha Utoaji Haki mkoa wa Dodoma. Ni siku ambayo Watanzania wengi wana shauku kubwa ya kujua nini kinaendelea kwenye kesi inayowakabili vijana wanne ambao wanashtakiwa kwa makosa ya kubaka na kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam. Ni zaidi ya majuma manne sasa tokea jaji mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dodoma Zabibu Mpangule aanze kuendesha shitaka hilo. Kesi hiyo ambayo ilikuwa ikisikilizwa kwenye chemba ya mahakama na kuzuia watu wengine ambao hawahusiki na kesi hiyo kusikiliza, imevuta hisia za watu wengi na hivyo kuifanya ofisi ya mashtaka kuipanga kusikilizwa mfululizo kuanzia Agasti 19 mwaka huu mpaka sasa, huku washtakiwa hao wakiendelea kusota rumande. Watuhumiwa hao ambao wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024 ya askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ MT 140105, Clinton Damas maarufu kama Nyundo mwenye umri wa miaka 27, askari magereza C1693 Praygod Mushi mwenye umri wa miaka 23, Nixon Jackson almaarufu kama Chuche mwenye umri wa miaka 23 na Amin Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba mwenye umri wa miaka 24, ambao wote kwa pamoja, kwa mujibu wa hati ya mashtaka ambayo gazeti letu la Mwananchi waliiona, walimbaka kwa kundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti aliyetambulishwa mahakamani kwa jina la XY mwenye umri wa miaka 17 Mei 25 na 26 mwaka huu kwenye mtaa wa Mpamaa Miyuji jijini Dodoma. Mkurugenzi msaidizi wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Renatus Mkude amesema kuwa kutokana na unyeti wa kesi hiyo na hali ilivyo huko nje, walipanga kusikiliza kesi hiyo mfululizo huku washtakiwa hao wakiendelea kuwa rumande kwa ajili ya usalama wao. Kesi hiyo iliendelea kusikilizwa kwa usiri hadi ilipofika Agasti 23 ambapo wakili Leonard Mashabara alifungua kesi Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma akihoji uhalali wa washtakiwa hao kuwakilishwa na mawakili ambao ni wanachama wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLS, na wakati chama hicho kilishatoa tamko kuwa washtakiwa hao ni wahalifu, hivyo kuwakilishwa na wanachama wake kungeleta mgongano wa kimaslahi. Kesi hiyo ilikuwa mbele ya Jaji Suleiman Hassani, ambapo kwa kufunguliwa kwa shauri hilo kulisababisha kesi ya msingi iliyopo Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma kusimamishwa ili kupisha uamuzi mdogo wa Mahakama Kuu kuhusu shauri hilo, ambapo wajibu maombi walikuwa ni Chama cha Wanasheria wa Tanganyika TLS, Ofisi ya Taifa Mashtaka, wanasheria mkuu wa mahakama, mawakili wanaowakilishwa washtakiwa ambao walikuwa wanne na washtakiwa ambao pia walikuwa wanne. Mwanadigital ni kujuze tu hali ya ulinzi na usalama imeendelea kuimarishwa mahakamani hapa kama unavyoona jinsi wanavyoingia wako na pingu mikononi, licha ya kuchangamanishwa na watuhumiwa wengine wakiwa wanaingizwa mahabusu iliyopo hapa mahakamani tayari kwa kusikiliza kesi yao. Endelea kuwa karibu na kurasa zetu za Mwananchi ili upate kufahamu kinachojiri hapa mahakamani hadi pale muda utakapowajia wa kutajwa hukumu ya kesi hii. Baki nasi.